Tukiangazia mengine ni kwamba wanafunzi 50 walioibuka washindi kwenye mashindano ya kuonyesha vipaji mbalimbali yaliyoandaliwa mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado miezi miwili iliyopita, sasa wamepata fursa ya kushiriki mashindano ya kimataifa katika mataifa ya Uturuki na Tanzania, ambapo watatumia majukwaa hayo kuonyesha talanta zao. Mashindano hayo ambayo yanafadhiliwa na shirika la Afrika Nasaha yanalenga kuwapa chipukizi nafasi ya kukuza talanta zao, ambapo washindi hupewa fursa ya kushiriki mashindano sawa katika mataifa mbalimbali ya kimataifa. Robert Masai anatuarifu mengi.
Wanafunzi hao ni miongoni mwa zaidi ya 300 waliokuwa Kitengela miezi miwili iliyopita kushiriki mashindano ya kuonyesha talanta kupitia kwa sanaa mbalimbali. Tulitangamana nao wakiwa safarini kuelekea nchini Uturuki katika uwanja wa ndege wa JKIA jijini Nairobi, sawa na jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania.
My name is Adelisha Wambui Kamau. I'm dancing ballet.
I'm showcasing acting and I feel very blessed to go to Dar es Salaam. It's a blessing. I never thought like this will happen one day.
And we are traveling now to Dar es Salaam, Tanzania for the first time, and I'm very happy. After there, we'll be proceeding to India for our modeling.
This is a wonderful opportunity for me to learn and expound on my talents, to go and meet others and also share knowledge with others on this talent of singing.
I'd like to learn more from this journey, and my expectation is to be better at doing what I love, which is singing.
Wanaelekea kwenye mataifa hayo kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo uimbaji, densi, ulimbwende, ushonaji wa bidhaa za ushanga kuonyesha tamaduni miongoni mwa sanaa nyingine ambayo yameratibiwa kuanza wiki hii.
Just for me as a parent, as a mother, it's my first time even to travel to Turkey, so I'm so, so, so excited.
Kwa hivyo hii mtoto analeta hapa alafu naenda Tanzania. Nikirudi kwa Tanzania unaenda India. Kwa hivyo umepata baraka kwa Mungu.
We have a number of students today who made it to leave Kenya for Tanzania, Dar es Salaam, for the Essence program that is part of Africa Nasaha Productions. And currently we are at the airport flying to Antalya in Turkey, where the students are going to perform various categories or other talents in the Golden Star Kids and also VIP programs.
Baadhi ya wazazi pia walikuwa hapa kuwasindikiza wanao, wakieleza umuhimu wa kuunga mkono talanta za vijana ili kuwapa njia mbadala ya kupata riziki, hasa wakati huu ambapo swala la kutafuta ajira linazidi kuwa kizungumkuti nchini.
Not only we look at the academics, but we also have to have something that can make children do better than today, widely apart from bookwork.
And I want to advise parents, now that it is a holiday, to give students an opportunity, or rather their kids an opportunity to participate in different events that nurture talents and all that.
Kuna watoto hata shuleni anaweza kuwa hawafanyi vizuri, lakini wako na talanta tofauti. Kwa hivyo hizi talanta inasaidia watoto.
Kama mtoto talent yake ni kuimba, talent ni kucheza, kukimbia, tusupport mtoto kwa kila talent, kwa hali na mali.
Mbali na kundi hili pia wanafunzi wengine 20 wameratibiwa kusafiri hadi nchini India mwezi Disemba mwaka huu, ambapo watapata fursa ya kushiriki mashindano ya sanaa. Pia kambi nyingine ya kulea vipaji ya wanafunzi kutoka pembe mbalimbali nchini itaanza wiki ijayo katika mji wa Kitengela. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.